Karibu tushiriki pamoja adhimisho la sadaka ya misa takatifu kutoka parokia ya Mtakatifu Monika Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Adhimisho hili takatifu itaongozwa naye Padre Gilbert Makuru, paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Monika. Nakumbuka hii ni misa ya asubuhi na leo ni siku ya Jumatano. Tunapoendelea katika Juma Kuu kushiriki mateso ya Kristo na kuomba neema na baraka ili tuweze kurithi uzima wa milele. Nakumbuka kwamba ninayekuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka parokia ya Mtakatifu Monika Kilungule, mimi ni Julius Rweyangura, Shauri Jema TV. Karibu tushiriki utakatifu huu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema na upendo na huruma yake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Tumshukuru Mungu kwa siku hii, kwa upendo wake kwetu anaodhihirisha kutupatia pia zawadi ya maadhimisho haya matakatifu. Tunaendelea kusikiliza katika siku hizi tatu, kama tulivyosema mwanzoni, masomo yanayohusu mtumishi wa Bwana. Leo hii tunahitimisha, tutasoma sehemu ya tatu ya mtumishi wa Bwana. Atupatie masikio ya kuweza kusikiliza na zaidi ya kuweza kutamani kufanana naye, ili tupate nasi kwa namna pekee kuwa pamoja naye katika uongofu, katika kutakatifuza ulimwengu. Tutaungana katika ibada hii pia kumwombea marehemu Max Brown Kajuna. Mungu amsamehe makosa yake na aweze kumpumzisha kwake mbinguni. Nia hii imetolewa na familia Harrison Uta Kajuna. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kwa neema ya Mungu. Namuungamia kwa Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, ulipenda mwanao ateswe msalabani kwa ajili yetu sisi, upate kutuondoa katika mamlaka ya adui yetu. Utujalie sisi watumishi wako tupate neema ya